Habari mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV. Leo ni siku ya tarehe 12 ya Januari ya mwaka 2025. Tupo katika viwanja vya Gombani, kisiwa cha Pemba, kwa ajili ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 61 mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sisi KVZ Online TV tumeweza kufika katika viwanja hivi vya Gombani, tutaweza kukuoneshea onesho hili mwanzo hadi mwisho. Kuwa nami.
Amekwisha kuwasili. Makofi, vigelegele, hoi hoi na nderemo.
Mapinduzi! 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 Haya, naomba mikono juu, mikono juu na shangwe na vigelegele.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kilio chetu jukwaa kuu. Wakati vikundi vya gwaride vinapita mbele ya Mheshimiwa Rais, tunaomba kusimama.
Naomba sasa kuketi. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kusimama.
Kuwasaidia katika uwanja wa vita. Mheshimiwa Rais, askari waongoza mbwa vita hulazimika kuwabeba mbwa vita katika uwanja wa medani wanapokutana na vikwazo mbalimbali kama vile mto wenye maji yasiyo na kina kirefu, bwawa la maji lenye matope na vikwazo vingine mbalimbali. Mbebo huu, Mheshimiwa Rais, unaouona hivi sasa unamwezesha askari kuendeleza mapigano kwa weledi na bila kumpoteza mbwa vita. Wanapita mahali yako hivi sasa na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais, tunaposema mbwa vita tunamaanisha ni mbwa ambaye amepatiwa mafunzo ya kimedani. Mheshimiwa Rais, gari hizo ambazo zinaingia hivi sasa ni gari za doria ambazo zinaingia hapa na kuzingira mfano wa kijiji hiki ambacho taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwepo kwa mkuu wa kikundi cha waasi mwenye lengo la kutaka kutoroka baada ya kusababisha madhila katika baadhi ya vijiji. Hivyo askari wa miguu wamezingira eneo hili, wanashushwa na helikopta hiyo ambayo imefika uwanjani hapa wakishirikiana na mbwa vita ambaye atakwenda kumkamata mkuu huyu wa waasi ambaye taarifa za kiintelijensia zilisema kwamba yupo katika kijiji hiki. Mheshimiwa Rais, tukio hili linaendelea kukiwa na usalama. Wakati huo gari za doria pamoja na askari wa miguu wamezingira kijiji hiki kuhakikisha kwamba mkuu huyu wa kikundi cha waasi haondoki eneo hili, lakini pia waongoza mbwa vita pamoja na mbwa vita anayejulikana kwa jina la Corporal Wolf amekwisha kutekeleza mfumo na kumkamata mkuu huyu wa kikundi cha waasi ambaye alikuwa anajaribu kutoroka. Ushirikiano wa vikosi vya ardhini, kikosi cha mbwa vita pamoja na vikosi vya anga kwa pamoja wameweza kupita eneo hili na kumkamata mkuu huyu wa kikundi cha waasi. Hivi sasa wanafanya taratibu mbalimbali za kuhakikisha wanamfunga na kumfikisha eneo ambalo anastahili kufikishwa. Shughuli hizi, Mheshimiwa Rais, zinafanywa bila kuathiri shughuli za wananchi, lakini pia bila kuathiri vijiji jirani katika eneo hili. Zoezi hili linafanywa na watu wa maaskari ambao wanapewa mafunzo maalum pamoja na mbwa vita kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita Royal Kenya. Askari wakiendelea kuunda katika pande zote kuhakikisha kwamba hakuna adui yeyote ambaye anaweza kutokea tena katika eneo hili na eneo likiwa salama, linalindwa ndani lakini pia na nje. Kwa ushirikiano wa vikosi hivi vya ardhini pamoja na gari za doria, vikosi vya anga, bila kusahau kikosi cha kwanza cha mbwa vita. Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kumchukua yule mkuu wa kikundi cha waasi ambaye alikuwa amesababisha madhara katika vijiji hapa maeneo haya, na sasa wanamfunga na kumpeleka mahali kunakotakiwa. Utekelezaji wa zoezi hili limefanywa na mbwa vita mwenye jina la Corporal Wolf kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Askari waongoza mbwa vita Mweusi ambao wamekuja kumkamata na kumchukua katika kijiji hiki ambaye alikuwa anajaribu kutoroka, lakini taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwepo hapa, basi
Kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya kuhakikisha shughuli zetu hizi zinakwenda vizuri na kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, shughuli hizi shamra shamra hizi tulianza tarehe 15 Disemba mwaka 2024. Kama unaangalia, almost tumemaliza mwezi mzima. Viongozi wote ikiwemo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wengine wengi wa serikali zote mbili mmeshiriki katika uzinduzi, uwekaji wa mawe ya msingi, lakini pia na ufunguzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya halmashauri ya maadhimisho ya sherehe za kitaifa kukushukuruni sana sana kwa heshima kubwa ambayo umetupa kutukubalia, lakini kushiriki katika matukio hayo muhimu yenye maslahi na mapinduzi matukufu, lakini na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Na kushukuruni sana viongozi wote kwa niaba ya halmashauri, asanteni sana, hongereni sana.
Wananchi, mabibi na mabwana, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, tunafurahia mafanikio tuliyoyapata katika kufikia malengo ya mapinduzi hayo. Tumedumisha amani na umoja wetu na watu wote wanaishi kwa msingi wa usawa na wananufaika na rasilimali na fursa zote bila ya upendeleo. Serikali imetafsiri dhamira ya mapinduzi kwa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tumepata mafanikio makubwa katika kukuza uchumi kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yake. Aidha, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na bandari, ujenzi wa nyumba za makazi na biashara, uimarishaji wa miundombinu ya michezo, uimarishaji wa huduma za afya, umeme, maji safi na salama, elimu pamoja na kuimarisha demokrasia na utawala bora. Wananchi, mabibi na mabwana, taarifa za kina za mafanikio yaliyopatikana kwa kila sekta nimeeleza katika hotuba yangu ya maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi niliyoitoa jana kupitia vyombo vya habari. Aidha, taarifa ya kila wizara imetolewa kupitia utaratibu ulioandaliwa na serikali wa kutoa taarifa za mafanikio ya miaka 61 ya Mapinduzi kwenye vyombo vya habari. Nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa wananchi kwa mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka 61 ya Mapinduzi. Kwa lengo la kuzidi kupiga hatua za maendeleo, ni wajibu wetu kuendeleza amani, umoja na mshikamano. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, umahiri na uzalendo, kwa kuleta maslahi ya nchi yetu kama walivyofanya waasisi wa taifa hili. Wananchi, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia kuwa nchi yetu mwaka huu wa 2025 inakabiliwa na tukio kubwa la uchaguzi mkuu, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi washiriki zoezi hilo muhimu kwa amani na utulivu. Sote tuhakikishe nchi yetu inaendesha uchaguzi kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tayari tume zetu za uchaguzi za NEC na ZEC zimeanza kuchukua hatua za matayarisho ya kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa misingi ya haki na sheria. Hivyo tuendelee kutoa ushirikiano kwa tume zetu ili ziweze kufanikisha zoezi hilo. Wito wangu kwa viongozi wa kisiasa, taasisi za kijamii, viongozi wa dini na wananchi wote, tuendelee kudumisha amani tuliyonayo ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo kwa faida yetu sisi tuliopo na vizazi vijavyo. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu kwanza kwako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushiriki kilele cha maadhimisho haya pamoja na shughuli mbalimbali ulizopangiwa katika kuadhimisha sherehe hizi. Namshukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuja kuungana nasi katika sherehe hizi. Aidha, nawashukuru viongozi wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao Mmeweza kuja kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya ya miaka 61 ya Mapinduzi. Kadhalika, natoa shukrani kwa wageni wetu kutoka nje ya Tanzania, waheshimiwa mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na washirika wetu wa maendeleo waliojumuika nasi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kutoa shukrani kwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kwa ushirikiano anaotupa. Aidha, shukrani nyingi na pongezi nazitoa kwa Halmashauri ya Sherehe na Maadhimisho ya Kitaifa inayoongozwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Ahmed Suleiman Abdallah, kwa kuyaratibu vyema maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi tokea yalipoanza rasmi tarehe 20 Disemba 2024 hadi leo tunapofikia kilele chake. Nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali, wakurugenzi na watumishi wote wa serikali kwa ushiriki wao katika kufanikisha sherehe hizi. Kadhalika, nawashukuru na kuwapongeza maafisa na wapiganaji wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idara maalum za SMZ kwa namna walivyofanikisha sherehe hizi kwa kuzipamba kwa namna maalum ya kuonyesha hamasa za kimapinduzi pamoja na gwaride la ukakamavu. Kwa namna ya pekee natoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, viongozi wa vyama vya siasa, vikundi vya michezo na burudani na waandishi wa habari kwa namna mlivyoshiriki katika kufanikisha sherehe hizi katika matukio mbalimbali ya uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi katika matamasha mbalimbali na leo katika siku ya kilele. Asanteni sana na kushukuruni nyote. Wananchi, mabibi na mabwana, nahitimisha hotuba yangu ya kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ayadumishe mapinduzi matukufu ambayo mwaka huu yametimiza miaka 61 kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Nikutakieni nyote kila la kheri na baraka za mwaka mpya wa 2025 na atujalie sote turudi nyumbani kwa salama na amani. Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okay, mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, nadhani kwamba umeweza kujionea maadhimisho ya kilele cha maadhimisho ya mapinduzi ya miaka 61 ambayo yaliweza kufanyika katika visiwa vyetu vya Pemba katika uwanja wa Gombani. Nikiripoti kutoka hapa Pemba katika viwanja vya Gombani, Abdul Latif Abdallah, habari na picha, KVZ.